Sheikh, tukiingia katika swala lingine, umezungumzia swala la kualikwa.
Naam.
Tunaona katika ratiba ya mwaka huu ya muhadhara wa Masjid Konzi, tunafahamu kwamba msimamo wa Masjid Konzi na msimamo wako ni tofauti.
Ndio, naam. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo umekuwa katika moja wa ile list ya waalikwa katika muhadhara huo.
Ndio. Mm. Ndio, naam.
Je, kuna utofauti gani?
Hakuna tofauti isipokuwa wameniona mimi kwenye mazungumzo yangu ni mtu wa kutaka kuwa karibu na watu, na ni mtu ninayeumwa sana na kuona hali ya umma ilivyo ya mipasuko, na mtazamo wangu mimi naona kwamba upo uwezekano wa sisi kuweza kuwa kitu kimoja, na kitu kimoja hiki si kuwa tutanazal na ile misimamo yetu, la, kila mmoja abaki na misimamo yake, lakini tuheshimiane kwenye ile misimamo na tuweze kushirikiana kwenye mambo mengine ya kheri kama vile haya.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hivyo walivyoona kuwa mimi napenda haya mambo, wamenialika mara hii na mimi nishiriki, kama vile sisi tulivyomwalika mathalan Izzuddin katika muhadhara wetu mmoja nakumbuka, na akaweza kuja akahudhuria na akafanya muhadhara.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hivyo sioni mimi leo nikiitwa na Izzuddin kwenye msikiti wake nikatoa muhadhara mathalan, au nikiitwa na ndugu zangu wanaosimamia Masjid Konzi, au nikiitwa na Sheikh Said Ali Hassan kwenye msikiti wake nitoe muhadhara. Kwa upande wangu mimi naona ni jambo la kheri na ni jambo zuri, na kwenye mambo kama hayo naweza kushirikiana na wao bila wasiwasi.
Sahihi. Sheikh, umezungumza katika kuungana, na mojawapo ya khutba zilizopita uliwahi kuzungumzia kuungana kwetu ni dharura.
Ndio, naam.
Je, katika muhadhara hii ndio kusudio lako la kuungana?
Yani huu ni mfano.
Huu ni mfano.
Huu ni mfano. Lakini kuna mengi ambayo tungeweza kuungana kama umma, tukawa na msimamo mmoja kama Waislamu. Licha kwamba sisi ndani tunazo zile tofauti zetu, kila mmoja mheshimu mwenzake na tofauti zake, lakini kuna baadhi ya mambo. Nitakupa mfano mmoja. Kwa mfano, sisi tu katika nchi ya Kenya kama Waislamu, lakini hatuna nguvu ya kutambulika kama umma kwa sababu hatuna kauli moja.
Sahihi.
Hata serikali ikitaka kujua msimamo wa Waislamu, baadhi ya Waislamu wakitoa msimamo fulani, wengine wanasema sisi msimamo huo si wetu, na hao wengine wakitoa msimamo fulani, hao wengine wanasema msimamo huo si wetu. Hii yatudhoofisha sisi katika jamii na katika nchi. Tuonekaniwa kwamba, na siku zote tunapokuwa namna hiyo hatupati ile value, ile thamani yetu kama umma na kuheshimika. Tuonekaniwa daima kwamba hawa mambo yao ni hivi, hawezi kuwa kitu kimoja.
Kweli.
Sasa mimi kilio changu au na hamu yangu ni kwamba why, kwa nini zile tofauti ndogo ndogo zipelekee mpaka sisi tusiweze kuwa na kauli moja hata kwenye mambo ya kimisingi? Kwa mfano mambo ya kiserikali, mambo ya kinchi. Unajua kwenye serikali kuna mambo mengine huwa ni masiri yani ya kama umma wa Kiislamu. Mnatakiwa sangine muwe na msimamo mmoja kama umma, ndio serikali ijue kwamba ikija masala ya tahlim, education kwa mfano, tutakulazimishwa syllabus ambazo zitadhuru watoto wetu.
Sahihi.
Mambo ya LGBTQ, unajua hii ni kadhia inaweza kupitishwa leo bungeni.
Ni kweli.
Tunataka misimamo ya Waislamu kwenye mambo kama haya, yani tukawa ni kitu kimoja, tukitoa sauti yetu no, basi serikali inatingishika, inajua hapa hakufanyiki jambo, Waislamu wamelikataa. Ushanifahamu? Na misaada mingi ambayo labda inaweza kuja mustakbal, ambao tukiangalia inaweza kudhuru mujtama. Huu ni mfano mmoja nimekupa. Kwa hivyo mimi ninachomaanisha kwamba tuweni kitu kimoja, simaanishi kwamba eti tuweni kitu kimoja kwamba Sheikh Yusuf leo aende maulidini akasome maulidi, ushanifahamu? Wa maulidi labda aje kwetu kwenye mambo yetu mengine. Simaanishi hivyo. Kila mmoja baki na msimamo wake. Ile unavyoamini wewe kwamba maulidi hayafai mathalan, na mwingine aona maulidi yafaa, ibaki hivyo hivyo. Lakini ikija kwenye masala mengine, na ukweli ni kwamba kuna baadhi ya mambo tayari sisi tuko kitu kimoja bila labda hatujijui. Kwa mfano mimi nashuhudia harusi nyingi leo za watu wa tarika kutualika sisi na tukaenda.
Kweli.
Ushanifahamu? Ndivyo ninavyomaanisha. Kuna misikiti hufunguliwa ya ahlu tarika, tukaalikwa na tukaenda kufungua misikiti yao, tukijua kwamba ile misikiti itasoma maulidi, na huenda tukafungua misikiti yao. Hufa watu wa tarika wengine tukaenda tukawazika. Yani nataka tu kupanuke zaidi ya hapo, licha ya kwamba twafanya afawi hiyo, twafanya kwa kukusudia kwamba hawa ndugu zetu wametualika twenda, kwa sababu bado sisi yale yote yanayotokea hayajitufanya sisi kuvunja ule undugu wetu wa Kiislamu. Bado tuko katika daira kubwa, Uislamu kwanza, kisha tuko ndani ya Ahlus Sunna wal Jamaa.
Sahihi. Na Sheikh, ukiniruhusu niulize kutokana na hili swala ulilolisema ya kuungana.
Naam.
Ndio.
Kuna baadhi ya mashekhe wametuwekea kwa ukali zaidi kwamba hatufai hata kukaa nao watu wa bid'a, yani wakikusudia wale ambao wamezusha katika masala ya dini.
Ndio.
So swali yangu tu inakuja, kama ukiniruhusu niulize,
Ndio.
itakuwaje na wao wanasimama kwa msimamo upi? Kwa sababu wametuwekea na wameleta dalili mbele kwamba mtu ambaye anazusha katika dini hatufai hata kuwa karibu naye, hatufai kuwa kula naye chai, hatufai hata kwa mazungumzo yoyote, kama ni kukatana hata kindugu tukatane.
Ndio. Okay.
Naam.
Sio kweli, sio kweli kimaneno na sio kweli kivitendo. Sio kweli kimaneno kwamba hayo wanayozungumza, kwa sababu wengi wao hawana dalili kwenye Qur'ani kwamba sisi hatufai kuketi na hao watu, na hawana dalili pia katika Sunna, kwa sababu ikiwa hawa ni Waislamu, asli Mtume SAW salam asema la yahilu limuslimin an yahjura akhah fawqa thalath, Muislamu hafai kumgura ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Swali laja hapa, ni Waislamu si Waislamu hawa ndugu zetu? Kama ni Waislamu hatufai kuwagura sisi. Mpaka hapo umenielewa.
Naam.
Yapo maneno wao wanayategemea yaliyojengwa katika hoja, lakini nafikiri wameyategemeza kimakosa. Salaf wema waliotangulia na kusudia wale tabi'in waliokuja baada ya masahaba wamezungumza maneno kama hayo kwamba tusiketi na watu wa bid'a, kuwa karibu nao.
Naam.
Tatizo ni kwamba watu hawakutaka kuangalia watu wa bid'a waliowakusudia wale wenzetu waliotangulia ni watu wa maulidi na kusoma khitma, na ndio waliokusudia. Kwa sababu haya ya khitma na bismillah kwa dhahiri na talkini na haya ni masala yapo kwenye vitabu, wanazuoni wametofautiana. Wale walikuwa wakikusudia ahlul bid'a ni wale waliotofautiana na wao katika masala ya itikadi, kama vile aljahmiya, kama vile alqadariya, watu wanapinga qadar
Naam.
kwanza. Pili, walikuwa wanahofia kwamba wale wanafunzi wasende kukaa na wao wasije wakawaathiri wakaharibu itikadi zao. Kwa hivyo upo uwezekano kwamba hata kule kutokana wao kwa upande mwingine ilikuwa ni maslaha kwa kile kipindi walichokuwa wako pamoja. Maslaha yako wapi? Yako kuwa wale ni wachache, wale ni wachache, na tukiwakata sisi kuwa mbali nao inaweza ikawarudia wao wakajihisi kwamba hawana watu, wakarudi katika sawa, kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale maswahaba waliokosea, wale walioacha katika kwenda katika vita na wakawa hawana udhuru wowote, na wakajidhihirisha wenyewe kwamba sisi tumekosea. Mtume akawatia adabu ili hili jambo labda lisitokee. Na kweli alivyowatia adabu walirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha Mtume hata hili jambo la kumkata mtu hakumkata mtu bure bure, alimkata mtu kwa malengo. Kwa hivyo na salaf walikuwa wanajitenga na hawa watu wakijua kwamba kule kujitenga, kwa sababu Ahlus Sunna wal Jamaa ilikuwa ni kundi kubwa na hawa walikuwa ni vikundi vidogo vidogo wenye itikadi potofu. Kwa hiyo kwanza tumeona kwamba sio waliwakata kwa sababu walikuwa na bid'a hizi ambazo labda ni masala ya khilafu yakiangaliwa kwa undani.
Sahihi.
Ilikuwa ni masala ni bid'a kufriyan, bid'a za ukafiri, na ndio zile ambazo wanachuoni wasema ni heri dhambi kuliko bid'a. Umefahamu? Ni zile bid'a za kikufru. Mpaka hapo umenielewa.
Hapana.
Kwa hivyo si kweli kwamba vile wanavyosema kwamba tusiketi nao, na nilivyosema kwamba si kweli kimaneno, nilikuwa namaanisha kwamba wanaoyazungumza ni tofauti na ufahamu wa wale wema waliotangulia.
Naam.
Mpaka hapo pia umenielewa. Na si kweli pia kivitendo, kivitendo pia si kweli, kwa sababu hatuoni hilo sisi kwamba tusikae nao.
Naam.
Kwa mfano hasa mimi nenda kutoa muhadhara kule, nitakuwa nimekaa nao, tusikae nao kwa maana hiyo, si kweli. Sisi hukaa nao harusi zao, hukaa nao kwenye matanga yao, tukaenda tukazika. Sisi huenda tukafungua misikiti yao, sisi huenda tukawachangishia misikiti yao. Hawa ni ndugu zetu. Sio mimi, simaanishi mimi Yusuf, namaanisha sisi ambao labda baadhi yetu kwenye mazungumzo yetu kwenye mimbar husema hivyo kwamba tusikae nao, lakini sisi husafiri nao kwenye magari yao, saa ingine akatupata yakutupata, na tuko pamoja na wao, na huku kwenye darasa zetu huzungumza mengine, lakini ukija katika vitendo pia si wa kweli.
Naam. Kweli. Kweli.
Si kweli kwamba sisi hawa watu hatukai na wao.
Bal baadhi yetu tumewaoa, baadhi yetu sisi tumeoa watoto wao wa kike, na baadhi yao wametuoa sisi. Kwa hiyo kwa maana zote si kweli, hawa ni ndugu zetu. Tofauti zipo, lakini si tofauti za kutufanya sisi ati hatufai hata kunywa chai na wao, hata kuwasalimia, si kweli.
Sahihi.
Walwaqi inadhihirisha hivyo na
Naam, kama Sheikh alivyotueleza kwamba kwa hivyo tunaweza kuungana na wao katika masala yengine yoyote.
kabisa. Harusi zao tunaweza kushirikiana, matanga yao tukaenda tukawazika, na ikiwa kuna makosa watu kuambiana, hakuna tatizo. Hata kupinga katika yale sisi tunayaona kwamba ni makosa wao wayafanya, labda ni bid'a au ni haram au ni shirki mathalan, hakuna makosa kuwapinga, lakini kwa njia nzuri.
Naam. Naam. Sheikh, tuko katika nchi ambayo si ya Kiislamu. Tunaweza kukop pamoja na wasiokuwa Waislamu.
Salamu. Naam.
Itakuwaje tushindwe kukaa pamoja na wao? Itakuwa ni vurugu ambayo haitowahi kuisha.
Hili ni swali ambalo wewe wajiuliza kwenye akili yako mpaka wahisi akili yachoka.
Sahihi. Ndio hivyo.
Na mimi ni swali vile vile linanikera kwenye akili yangu mpaka nahisi kwa siwezi kukubali hili. Na kila mwenye akili yake. Yaani iweje leo katika nchi hii tuishi na wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa na Waislamu wana nafasi ya kuweza kukaa na sisi, tufanye kazi na wao, tule pamoja, tucheke. Lakini kisha jirani yangu hapa eti kwa sababu tu yeye asoma khitma, mimi hata salamu nisiumpe ama mkono nisiumpe, yani kama najis, yani ghair maaqul, yani kitu hakiingia akilini licha kutafuta hoja za kidini, kiakili hatuwezi kukubali.
Mtihani. Sahihi. Naam.
Naam.
Barakallahu fik Sheikh. Kama nilivyosema kwamba Sheikh Allah amemjalia uhodari wa kueleza, na kadri anavyonieleza nafahamu kitu tofauti na kile nilikochokuwa nimekifahamu. Nafikiri hata wewe mtazamaji wetu unapata kuliona hilo. Tunamshukuru Sheikh kwa wakati wake. Nafikiri tumefika mwisho wa maswala yetu.
Shukran.
Barakallahu fik, tumeshukuru kwa muda wako.
Jazakallah khair kwa kazi yako njema.
Allah akujalie kila la khair na akufungulie katika njia zote ambazo unazihitajia.
Shukran. Asante. Amin. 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 Shukran.
Allah. Mpaka tutakapokutana katika programu nyingine. Mpaka hapa tunasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam. Wa salam wa rahmatullah.